Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, nikukaribishe katika kipindi cha The Gospel Tone Time, na kama unavyoona mbele yako tupo na mtumishi wa Mungu Kibo Melodies, au kwa jina lingine unaweza kumuita Kibonge wa Yesu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Habari ya uzima?
Ni salama kabisa za siku nyingi.
Ni njema, tunamshukuru Mungu kwa neema yake.
Mambo yanasongaje?
Kwa kweli anaenda vizuri, Mungu anatupatia neema.
Okay, mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV anatamani kujua Kibonge wa Yesu ni nani hasa?
Kibonge wa Yesu ni mwimbaji wa nyimbo za INJILI. Anamtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo za INJILI.
Okay, najua kwamba kuna mambo mengi sana ambayo watu wanaendelea kuyafanya hasa waimbaji wa nyimbo za INJILI, na kuna nyimbo mbalimbali ambazo wanaendelea kuzifanya. Nyimbo zako zimeonekana zikisikika sana kwenye redio, kwenye television, lakini pia vile vile watu wamekuwa wakibarikiwa nazo sana. Hebu tuambie nini imekuwa siri hasa ya nyimbo zako kuwa na upako, lakini pia vile vile kuendelea kupendwa na watu wengi?
Siri kubwa ni Mungu, siri kubwa ni kumtegemea Mungu, siri kubwa ni kumwomba Mungu akupe upekee, siri kubwa ni kupata material kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Okay, na katika kazi yoyote hasa hizi kazi za Mungu huwa zinakuwa zina changamoto sana. Hebu mpenzi mtazamaji ajue kuna changamoto zipi ambazo wewe unakutana kama msanii wa nyimbo za INJILI?
Huwa sipendi kuzizungumzia changamoto kwa sababu itaonekana kama nazitukuza, lakini mimi changamoto kwangu nachukulia kama njia au daraja la kunifikisha kwenye hatima yangu. Kwa hiyo changamoto zipo na kila hatua ina changamoto zake. Kwa hiyo changamoto zipo na kila mtu ana changamoto ya aina yake. Lakini namshukuru Mungu, hapo awali mimi changamoto ilikuwa ni financial, nilikuwa siwezi kufanya audio nzuri, video nzuri, lakini yote hayo saizi ninaweza kuyamudu. Kwa namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kwa kweli.
Aha, kwa namna ambavyo umekuwa ukiimba mziki wako, watu wengi wamekuwa wakikufananisha wewe na watu wa Kongo. Hebu tuambie, wewe ni mtu wa Kongo au labda ni Mtanzania ambaye umeishi Kongo? Hiyo inakaaje?
Mimi ni Mtanzania kabisa na namshukuru Mungu.
Labda nikuulize jambo moja kwamba ni nani hasa labda ambaye ni role model wako ambaye unamsikiliza mara nyingi, au labda mtu ambaye alikuvutia wewe ukaanza kufanya mziki wa gospel?
Aliyenivutia mimi anaitwa Jojo Jose, na kwa saizi hapo zamani alikuwa Mbeya, lakini saizi kwa Arusha. Huyo ndo mtu ambaye alinivutia kwa kipindi hicho na nilikuwa namsikiza sana, naye alikuwa anaimba kama Wakongo. Kwa hiyo ndo maana nikaweza kuimba kama Wakongo, na lakini nasikiza watu wengi, watu wengi wananibariki, najifunza kwa kila mtu na mimi mwenyewe najifunza kupitia Kibonge mwenyewe. Kwa ndio maana unaona ukisikia Kibonge unamsikia Kibonge wa Yesu.
Okay, hilo jina ndo limekuwa famous zaidi. Labda kwa nini uliitwa Kibonge wa Yesu? Kwa sababu ya mwili wako au ilikuwaje?
Jina la Kibonge wa Yesu nilitunukiwa tu na wanafunzi wenzangu nikiwa shuleni, kwa hiyo sijui waliona nini, lakini naona lile jina limeanza kuwa kweli, maana mwili unafuata jina sasa.
I say, okay, fine. Na labda hapo nyuma umesema huwa hauzungumzii changamoto, lakini mimi nataka nikuulize swali moja kwamba vijana wengi sana ambao wanatamani kuingia kwenye mziki wa gospel wanahofia sana kwamba huko kuna mambo mengi sana ambayo wanaweza akawa ni kama changamoto kwao. Hebu labda waambie vijana ambao wanatamani kuingia kwenye mziki wa gospel lakini bado wana sita sita, nini wafanye hasa?
Kikubwa sana liwe ni kusudi, yani wawe na kusudi na wawe na patano. Wakiwa na patano hamna chochote ambacho kitamkatisha tamaa mtu yoyote. Wamtegemee Mungu, wamombe, wawe na juhudi, wawe wabunifu, wajitume, wawe na nidhamu. Kufika mbali lazima ufike. Yaani changamoto lazima ukutane nazo, lakini tu ukimtegemea Mungu, Mungu hamna jaribu ambalo linakosa njia ya kutokea. Kwa jaribu likija na mlango wake wa kutokea unakuwepo pia.
Okay, lakini pia jambo lingine kwamba kuna utofauti gani kati ya pale ambapo ulikuwa haujafahamika na sasa hivi ambapo umeshafahamika na watu wengi? Kuna utofauti gani?
Utofauti mimi mwenyewe siwezi kusema, lakini tofauti upo. Kwa zamani kwa sifahamiki, sasa nafahamika. Umeona? Lakini kikubwa maisha yamebadilika, sio kama kipindi kile. This time ukitoa wimbo unawafikia wengi kwa haraka. Zamani lazima utumie nguvu nyingi kupush, lakini this time neema ya Mungu inatubeba sana.
Okay, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufanya kazi yake.
Amen, amen. Mungu awabariki pia.
Okay, na labda mpenzi mtazamaji angetaka kusikia kidogo basi, yani piga kodi kidogo ili angalau basi na yeye mwenyewe aburudike hapa.
Sema neno moja, nipo tayari kupokea. Bwana, sema neno moja, Nipo tayari kupokea.
Amina, barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Amina sana.
Amen.